Na Mungu wetu mtakatifu, katika jina la Yesu tunasogea kwako Bwana kwa moyo wa shukrani mbele zako Bwana kwa ajili ya utakatifu wa hawa idara ya vijana jimbo.
La Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa neema yako kwa ajili ya viongozi hawa ambao umewachagua wewe. Tunaomba kuanzia leo ukasimame pamoja nao, uwapake mafuta mabichi kwa ajili ya kazi ya kipindi hiki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ukawasaidie, ukawawezeshe, ukawapiganie katika jina la Yesu Kristo.
Baba, wamechaguliwa kwa ajili ya kazi ile uliyowaitia. Baba, tunawaweka mikononi mwako kwa sababu wewe ni Mungu ambaye Bwana umehusika kwa ajili ya uchaguzi. Kuona mkono wako kwa ajili ya uchaguzi uliofanyika Mungu wetu mtakatifu, ukawape moyo wa kutoka nao Bwana kwa ajili ya kufanya kazi yako ambayo Bwana ni kazi hapa katika
Tunawaweka wakfu kwa ajili ya kazi yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunawatia mafuta kwa ajili ya kazi, tunawatia mafuta kwa ajili ya kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunawatia mafuta kwa ajili ya kazi katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu ya uwepo wako Bwana, ukiwa ukaache shughuli zao
Wewe ndiye ukawe kiongozi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyo hai, katika jina,
kwa ajili ya kufanya kazi nyumbani mwako katika tunawakabidhi mikononi mwako e Bwana, husika pamoja nao ukiwawezesha na kuwabariki. Amen.
kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Leo tunawaweka kazini kwa nafasi ya uongozi wa idara ya vijana jimbo la Mbeya mjini. Neema ikawe juu yenu na nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Asante sana, asante sana, inatosha. Asante sana, wape mikono hawa watu. Mungu awasaidie, Mungu awawezeshe, Mungu awasaidie. Asante sana, asante sana. Mbarikiwe na Bwana, mbarikiwe na Bwana. Asanteni sana. Namna hiyo Njumba yeye mstaafu sasa anawatia moyo ndugu zake, wadogo zake, rafiki zake. Tunapenda namna hii, na Mungu ni mwema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niombe tu uongozi uliopo, tukisema tutaendelea kupata zile nafasi za kusema, askofu atapata nafasi, atafunga mkutano. Leo tumekaa hapa sana. Mimi niwashukuru kwa ushirikiano ambao mmeuonyesha kwetu, na mimi nikiwa ni kiongozi wa jimbo hili, na pia kabla sijafanya hivyo, kamati ya mapendekezo chini ya mwenyekiti hapo, bwana mdogo hapa, kazi yenu ni nzuri, Mungu awabariki sana. Na niseme tu kwamba kazi ya idara vijana jimbo hili ikaendelee kuwa na mafanikio, na sisi kama jimbo tutashirikiana na ninyi katika hali yoyote. Jambo ambalo mnaona ya kwamba tunahitaji kushirikishwa, ni vizuri mtuambie, na nyinyi mnajua ninyi ni idara, mtatuambia kila kitu ambacho kinatakiwa, na sisi tuko tayari. Na mimi sasa mapema kabisa, hata kama mambo yataendelea baadaye, niseme tu kwamba ninawashukuruni sana. Mungu awabariki sana. Idara ya vijana muendelee, ninyi ni muhimili wenye nguvu kwenye dhehebu hili. Msichoshwe na yeyote, msikatishwe tamaa na yeyote. Safari bado ni ndefu. Mungu awape nguvu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.